Anajiita mzee wa mizimu, jasusi, lakini mimi namtambua kama mwandishi nguli wa vitabu hapa Afrika. Si tuzo.
Mshindi wa tuzo kadhaa za vitabu.
Kabla hatujasahau, tuko na Yeriko Nyerere.
Yeriko bana, good morning sir.
Good morning sir, how are you?
Ah, we are very very fine, very very fine bana. Unajua Yeriko ni moja kati ya jina kubwa sana.
Karibu, karibu.
Ulikuwa ni ukuta mmoja mgumu.
Ya, ni kweli kwa imani zile za majahazi ni jina takatifu. Ndiyo.
Bwana, unaendeleaje Yeriko Nyerere?
Niko salama. Mbutu bloku hii, upepo unavuma kima cha mbuzi kutoka baharini.
Aha, bamia zimemea ama ulishavuna zote? Msomi wa vitabu na mwandishi nguli.
Na mwandishi nguli.
Bwana Yeriko, kimsingi mpaka juzi nikipitia posti zako naona bado kuna watu hawataki kukubali kwamba zile zilikuwa ni siasa unazozifanya na siasa zimeisha.
Ndiyo.
Ni kama watu walikubebea kisasi fulani hivyo, wanakomaa na wewe mpaka jana mpaka juzi kwa lolote utakaloliandika. Unataka kusema nini juu ya hilo?
Yaani kaka, mimi ni mzoefu wa siasa. Huu niko kwenye siasa ni mwaka wa 25 niko kwenye siasa. Tena siasa za upinzani.
Ndio.
Nimeanza kuparulana kwenye utawala wa JK mwanzoni kabisa, akiwa bado kijana. Tumeparulana naye akiitwa kijana wa chama JK, rais kijana mpendwa, mpaka amezeeka ameondoka. Nakumbuka alikuwa mwanajeshi yule. Tumeingia na utawala wa hayati Magufuli, tumeparulana mpaka amekufa, ametufunga, ametuacha. Tupo na utawala wa mama, tunaenda naye, naye atatuacha, sisi tupo. Kwa hiyo mimi ni mwanasiasa, nina ngozi ngumu sana kaka. Unapokuwa kwenye siasa lazima uwe na ngozi ngumu sana, alafu uwe dynamic, usiwe umenyoka kama mlingoti.
I see.
Lazima uangalie mazingira. Siasa ina mambo mengi, lazima uangalie mazingira ya kisiasa, uangalie nyakati za kisiasa na uweze kwenda na wakati huo. Kwa hiyo uchaguzi umeisha, na kama tulikuwa kila mtu alikuwa na kambi zao, uchaguzi baada ya kuisha namuunga mkono aliyeshinda, na bahati nzuri mtu tuliyemuunga mkono ametuongoza vema kutuelekeza msingi wa siasa na akaunga mkono upande ulioshinda, na baada ya kuunga mkono sasa tunajenga chama. Sasa hawa majority wachache huku chini, tunaweza kusema ni wachache, lakini ni wengi wanaofikiri bado tuko wana hangover ya ushindi au wana hangover ya kushindwa.
Aha.
Up to you. Hatuwezi kuwa nane zaidi zaidi, tutazidi kuwasaidia. Siasa ni nini na inafanywaje?
Aha. Na vipi, umeshazungumza na Lissu baada ya ushindi wake mawili matatu?
Ndio.
Maana naye alikuwa anaona unayoandika.
Hapana, sijazungumza na mwenyekiti, lakini na baadhi ya viongozi kwa maana ya naibu katibu mkuu bara amenipigia, tumezungumza na actually sisi kama chama na mimi kama sehemu ya viongozi waandamizi wa chama huku juu sisi tunaongea mema tu, ni huku tu chini huku ambao hawajui yanayoendelea juu, ambao wanaamini siasa ni ugomvi. Kwa hiyo sisi tunaendelea na maisha yanaendelea.
So,
Ndio maana naona wala mimi kwenye mitandao hatungetukana huwa si block mtu, kwa sababu najua huyu mtu hajajua tu siasa ni nini. Ukimsaidia, ukimwacha, kesho huyu huyu atakuwa shabiki wako, kesho kutwa atakuwa adui yako. Lakini sijawahi kuwa na uadui mimi kwenye mitandao.
aha. Lakini ukijaribu kuangalia kwa hao wanaoendelea katika kipindi ambacho mwenyekiti na viongozi waandamizi Chadema wamesema sasa twende tuwe kitu kimoja, lakini sasa kuna watu hivyo kunyoshana vidole ukiwemo wewe kutajwa sana. Unadhani hiyo itatengeneza umoja wa kichama kwenda kama chama sasa kwenda kukabiliana na wapinzani wenu?
Ya, kimsingi bado nasisitiza kwa uongozi mpya tu Tupokee ushauri wa mwenyekiti mstaafu aliyeshauri iundwe kamati ya haki na maridhiano ambayo itajaribu kuondoa hizi trash ndogo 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 hizi, kwa sababu watu wameumizana kwenye uchaguzi huu. Watu tumeumizana, tumeumiza. Kwa hiyo lazima tukae pamoja, tujadili hili jambo, tuliweke katika mtazamo mmoja na tulimalize. Tunakwenda kwenye uchaguzi mkuu. Ni lazima tuongee lugha moja. Otherwise tutakuwa tunapingana wenyewe kwa wenyewe, wakati sisi uchaguzi tulishaumaliza na tuko kwenye eneo lingine kabisa la kimtazamo. Kwa hiyo ninafikiri ni ushauri wa mwenyekiti mstaafu Mheshimiwa Freeman Mbowe ufanyiwe kazi kama vile ushauri au ulivyopokelewa na mwenyekiti mpya Mheshimiwa Tundu Lissu. Ninaamini muda sio mrefu kamati itaundwa na kila pande zitazungumzwa, kila mtu aliyeumiza na kuumizwa atazungumza. Si ninavyoamini mimi hatupo katika kuonyana, hatupo katika kuchukuliana nidhamu, tupo katika kuyamaliza, tupo katika kuyazungumza, kuyarejea, kujaribu kuona tunaendaje mbele. Kwa hiyo hili ndio nalolifikiria, ndio tafsiri ya Tume ya Haki na Maridhiano.
Okay.
Tume ya Haki na Maridhiano sio mahakama, bali ni usuluhishi, ni usuluhishi kwa maana ya wale walioshinda na walioshindwa kukubaliana na hali hiyo kwamba jamani mlio, kwa sababu hata walioshinda hawaamini kwamba tayari wameshinda, bado wanatembea na mapanga mkononi. Sasa na walioshindwa bado wapo kwenye denial, hawaamini kwamba wameshinda, wanaamini kama vile kuna kesho wataamka wameshinda. Kwa hiyo ni swala ambalo kwenye siasa ni lazima mkubaliane kwamba utawala mpya umeingia, tusonge mbele.
Wewe kwako.
Kwa mtu anasema mbona tukiwa sisi tu? Hapana, hata kwenu. Umetoa mfano mzuri tu.
Hata kwenu.
Kabatini kwa mama kuna hivyo vikombe. Ni vizuri, yani unavitamani, lakini anakuambia
Havigusi. Jamaa atokei, lakini anaweza asije.
sijui tutaendelea kusubiri tuone mpaka sasa hivi.
Unajua kule pia akitoka na wasiwasi.
Sasa mimi unajua kwa nini anapendwa? Ni Gen Z, yani Gen Z wanaona ni mwenzao. Haana chochote anachokijua kuhusu yeye. Utawala wake ana. Mimi nakuhakikishia.
Napatoka tunaona kitu kama pipi.
Sio wenyewe ndo tabia zetu majumbani kwetu.
Majumbani. Kumbuka hata wewe ukiumwa wanatafuta kile chakula unachokipenda sana.
Sasa itakuwa kwa nchi. Ndio sasa nataka kula sisi kuku.
Chips kuku. Sasa ukipewa chips kuku ukakataa, watasema jamani, kisa ni anaumwa.
Yuko mahututi. Tukirudi ni muda wa news update.
Usitoke. Hii mechi imechezwa mwezi wa Ramadhani, majini yamelala kila
Player Kibu Dennis ana mshahara mkubwa vibaya mno. Kaka, Simba ni hatari.
Kwa taarifa na uchambuzi wote wa michezo, usikose kusikiliza Kipenga kila
Isikilize live redioni, mitandaoni na kwenye simu yako.
Hii ni East Africa Radio. Hii ni East Africa Radio. News Update.